Wanatarajiwa kuanza kampeni ya usalama wa barabarani ili kujikinga kutokana na ajali zinazoshuhudiwa kila uchao. Ni jambo ambalo limefanya muungano na wa vijana kutoka kaunti hiyo kuweka mikakati kabambe ambayo itahakikisha kila mwendeshaji bodaboda pamoja na mteja wake wako salama.
Ajali za barabarani zimekuwa zikishuhudiwa kwa miaka mingi sasa, na katika karne hii uendeshaji wa bodaboda umetajwa kama mojawapo ya njia za usafiri ambazo husababisha mauti barabarani kwa idadi kubwa mno, jambo ambalo limehusishwa na ukosefu wa sheria maalum za kudhibiti visa hivi na kuifanya vigumu kuimarisha sekta hii. Na ili kukabiliana na janga hili, muungano wa vijana kutoka kaunti ya Siaya umeweka mikakati maalum ambayo itahakikisha mwendeshaji pamoja na mteja wake wako salama. Haya ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa muungano huo, Moses Agogo.
We are developing an application which we have already that you only need to put the number plate of a rider and you will know all the details, the name, the stage, and even where the center they operate on, the ward level, even up to the constituency.
Hata hivyo, waendeshaji bodaboda wakisifia mikakati iliyowekwa ili kuwasaidia, wengi wao wamesema kwamba ajali sio changamoto pekee ambazo wanapitia.
I.e. you can have someone's motorbike, actually it can be stolen, then you will be ready to pay for that motorbike.
The boda boda sector, it is an employment sector that is covering both the literate and the illiterate. Yes, because in Kenya, the issue of unemployment is rampant.
Muungano huu ambao ulianzishwa mwaka jana umeweza kuweka mikakati kadha wa kadha ambayo imezaa matunda. Hafla ya kwanza ya kampeni hii ya usalama barabarani itazinduliwa rasmi eneo la Rarieda, kaunti ya Siaya, mwezi huu wa 11 tarehe 30 mwaka 2019.